Wote tunajua mahakama ndio chombo chenye jukumu la kutoa haki. Leo tukumbushane wajibu wake katika ibara ya 107A 2D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosisitiza kukuza na kuendeleza njia hii ya usuluhishi katika kutatua migogoro. Katika kufanikisha hili la usuluhishi katika mahakama zetu, yafuatayo yapaswa kupewa mkazo. Moja, watumishi wote wa mahakama hususan majaji na mahakimu kuanza kubadilika kwa kulipa suala la usuluhishi nafasi kubwa miongoni mwa wadaawa kwa mashauri yanakuja mbele yao, hasa yale ya madai badala ya jukumu la msingi la kuamua. Mbili, kutafsiri kwa vitendo sheria zilizopo ambazo zimeweka masharti ya msingi kwa wadaawa kupita kwenye vyombo vya usuluhishi kwanza kabla kuja mahakamani, na kukataa kuyafungua mashauri ya namna hiyo mpaka kwanza wadau wao wameenda kwenye hatua ya usuluhishi. Niwaombe mahakama katika hili, hakuna sababu ya kuruhusu kesi ifunguliwe kisha kwenye maamuzi ndio uamue kuitupilia mbali, bali kukataa kuzipokea katika hatua ya awali kama zimepita kwenye hatua ya usuluhishi. Tatu, kuandaa mafunzo kwa watumishi wa mahakama hususan majaji na mahakimu kujifunza namna ya kufanya usuluhishi ili wawe na ufahamu wa kutosha wa namna ya kufanya usuluhishi, lakini pia na kuongeza uwezo wa ushawishi kwa wadau kwenye mashauri yao kwa njia ya usuluhishi. Waheshimiwa wageni waalikwa, upande wa mawakili wa serikali na kujitegemea. Mawakili wa serikali hapa nawalenga sana wale wanaofanya kazi katika taasisi za kitaalamu na halmashauri zetu za majiji, miji na wilaya. Kuna wajibu wa msingi sana wasomi wenzetu wanao, hasa pale ambapo sheria mpya zinatungwa au mabadiliko ya sheria zinafanyika. Ziko sheria tumetaja na namna suala la usuluhishi limeelekezwa katika sheria hizo, ni kwa namna gani wadau wa sheria hizo wanajua kuhusu hayo yanatajwa ili jambo jingine litokee. Uko wajibu wa wanasheria hawa kufahamu mabadiliko kadhaa yanafanyika katika sheria zetu na kisha mara kwa mara kuandaa mafunzo na kuyafikisha panapohusika. Mfano ni ule uliotaja katika sheria namba 3 ya 2022 ambapo kifungu cha 13 cha sheria ya mahakama na migogoro ya ardhi kimebadilisha utaratibu. Mashauri yote yanayohusu umiliki kwa baraza ya kata hayafanyi uamuzi tena isipokuwa suluhishi. Sisi tumefanya tathmini, mabaraza ya kata ndani ya mkoa wetu wa Manyara ni machache sana wajumbe wake wamefundishwa mabadiliko hayo na mwongozo wa ufanyaji usuluhishi. Hivyo hima wasomi wenzangu, tupeleke elimu huko, mawakili wa kujitegemea tuko tayari kusaidia hili bila gharama yoyote. Niwaombe sana pia watu wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali, Solicitor General, kufanyia kazi zile demand notice mkiwa mnazisoma vizuri, zinakuwa na lengo la kufungua milango wa mazungumzo na majadiliano ili kufikia usuluhishi kuliko kwenda mahakamani. Tunawaomba mzizingatie, msio mnasoma na kuziacha tu. Mawakili wa kujitegemea tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha pamoja na kwamba uwepo wa migogoro na changamoto zingine katika jamii ndio ajira yetu, lakini katika mashauri ya madai lazima mitazamo yetu ibadilike kutoka kupambana kwenye kesi mpaka mwisho, na sisi tuwe tayari kuandaa wateja wetu kuwa tayari kuingia kwenye suluhu na kufikia hatua ya kumaliza mashauri kwa njia ya suluhu tofauti na ambavyo tunafanya sasa. Waheshimiwa wageni waalikwa, wadau wengine ni wananchi wenyewe. Wananchi wote kwa ujumla wetu ambao ndio tunafanyika wadau katika mahakama zetu ni wadau wa mahakama. Katika hili na utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wao mkubwa ni kuamua kubadilika leo na sio kesho. Kuamua na kuikubali njia hii ya usuluhishi kama njia mama na muhimu sana kwao katika kutatua migogoro miongoni mwao. Hili ikifanyika litaokoa muda ambao watu wengi wanaotumia katika korido za mahakama na maofisi kadha wa kadha kwa mashauri, na badala yake watapata muda wa kujikita katika shughuli za kiuchumi kwa maendeleo yao na ya nchi kwa ujumla. Naomba niwatanie kidogo utani wangu ndugu zangu wa Iraq. Hapa ndugu zangu, umefika wakati sasa wa kuacha ule utaratibu wetu wa baada ya mavuno na kuwa na pesa kuanzisha au kufufua kesi za zamani, hata zinazohusu migogoro ya ardhi, na mtu kuingia hatua chache kwenye za mtu kuingia hatua kwenye eneo lake, na mtu huyo kujiapiza kuwa atamaliza mahakama zote na anaweza kuwekea wakili yeyote. Wakati mtu huyo anafanya hili, kwa kweli mgogoro upo, angeweza kumwita mgomvi wake kwa wazee, wakayazungumza kwa amani, wakasuluhishwa, na kufanya hivi muda na gharama zingeokolewa, na hivyo uchumi wa mtu mmoja na kaya yake na taifa ungekuwa. Waheshimiwa wageni waalikwa, vyombo vya habari pia ni wadau muhimu. Hao ni wadau wakubwa sana katika kusaidia kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi. Wajibu wao mkubwa ni kutoa nafasi kwenye vyombo vyao kwa kutenga muda na kuandaa vipindi vya kuelimisha umma kuhusu njia hii ya usuluhishi katika migogoro na faida zake. Hivi ni waombe watenge muda kwenye redio zao na vyombo vyao vya habari ili jamii ipate elimu kuhusiana na masuala ya migogoro.
Jamii pia elimu hiyo wataelewa namna njia hii ilivyo rahisi, inavyookoa muda, isiyohitaji gharama, na mwisho kuacha ndugu zetu au wadaawa kwenye upendo na mahusiano mema baina yao.